Unawasha TV yako, kipindi hewani mtazamaji ni Screenshot ndani ya Roc TV channel 451 kwenye kisimbuzi chako cha antena cha Star Times, na sisi tuko hapa wakuu wa kambi tunakuletea matukio yote ambayo yamefanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kabla sijaanza, natamani nijue mtazamaji, Eric, wiki yako nzima hii mishemishe imekuwaje?
Nimeshtuka hapo uliposema mkuu wa kambi.
Si ndo sisi?
Nikasema kazi zetu hizi. Bwana, mimi wiki yangu ilikuwa fresh, namshukuru Mungu.
Okay.
Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ya leo kila kitu kilikuwa kiko sawa na nilikuwa najipanga vizuri kuwahabarisha watazamaji kuanzia Jumatatu sikumisi, yani hakuna tukio ambalo nimelimiss.
Okay.
Nikitaka kumhakikishia tu mtazamaji kwamba kila kitu kiko mezani kwetu. Yeah.
Alright, hiyo ndio wiki ilikuwa Eric. Wiki yangu ilikuwa ngumu kidogo, nilikuwa na mambo mengi sana. Lakini si mbaya, nimeandaa yaliyo bora kwa ajili ya mtazamaji wangu.
As usual. As usual.
Bwana, katika story ambayo imetrend, imefanya vizuri sana ndani ya mitandao ya kijamii ndani ya wiki hii ni kuhusiana na elimu Dodoma bwana. Aha, okay. Kuhusu swala zima la kwamba elimu ni, yani kwenda shule ni lazima, sio hiari.
Mji mkuu. Unajua unapoongelea Dodoma unaongelea mji mkuu. Yaani serikali iko kule. Hapo tamko likatokea kwamba
Kule kule. Yaani kusoma mtazamaji, shule ya msingi kwenda sekondari ni lazima, sio hiari. Wanafunzi wa Dodoma wamekuwa na tabia, waliomaliza shule ya msingi wanakuwa na tabia kwamba wanakataa kwenda shuleni. Na kinachotokea wanaandika barua kwamba mimi nimeamua kuacha shule mwenyewe na mzazi wangu, kwa akili zangu, na mzazi wangu asichukuliwe hatua.
kwa akili zangu.
Mimi nimeamua kuacha shule.
Watoto wa msingi wana hiyo akili sasa hivi ya kuandika kwamba kwa akili zangu timamu kwamba mzazi wangu asihusishwe katika hili swala.
Shule ya msingi kuelekea Lakini bwana, serikali imejipanga. Serikali inafanya kitu kikubwa sana na Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, ametoa tamko akisema kwamba wanafunzi wote waliomaliza shule ya msingi kwenda sekondari ni lazima kwenda shule na sio hiari.
Dodoma.
Nataka tukamsikilize mama kwenye kile ambacho ameweza kutuhakikishia kwamba wanafunzi wa shule ya msingi lazima wasome, ni elimu ni lazima, sio hiari.
Elimu ni lazima, sio hiari.
Tumsikilize, alafu mtazamaji, tukirudi tutaweza kujadili hili swala vizuri kwa undani zaidi.
Nimesikia wako watoto wameanza kufanya uhuni, sijui ni kwa akili zao au kwa kushirikiana na wazazi, sijui. Wanaandika barua, anasema mimi nimekataa kusoma mwenyewe, mzazi wangu asichukuliwe hatua yoyote. Wazazi mkilemaa na hizo barua za watoto, sisi tunashughulika na wazazi. Mtoto asiyefikisha miaka 18 ni mtoto ambaye yuko chini ya uangalizi. Akikosea tunajua mzazi wake akumfundisha vizuri, anayechukuliwa adhabu ni mzazi. Kwa hiyo wale watoto ambao bado wamebakia kusumbua, wataki kwenda sekondari, kosa hilo ni kosa kama alivyo makosa mengine, watachukuliwa hatua. Wao kwenda shule si hiari, ni lazima.
Nahisi umesikia tamko la Mheshimiwa Rosemary, mkuu wa mkoa wa Dodoma.
Dodoma anasema kwamba yeye mwenyewe haelewi ni akili za watoto ama ni akili za wazazi, kwa sababu hii taarifa mimi mwenyewe ilivyonifikia nilishindwa kuelewa kwamba hii ni akili ya mtoto wa shule ya msingi. Anaweza kutambua kwamba maamuzi haya ni yangu mimi na mzazi wangu asihusishwe.
Ni yangu yani, asishughulishwe kwa lolote.
Kwa mantiki hiyo ukimfuata mzazi atasema yule ni ana akili timamu, kasema nisihusishwe kwa namna yote. Lakini ili tumekuwa na stories ambazo last week I think tumekuwa na stories ambazo zinahusiana sana na watoto wa shule ya msingi.
Yeah, very true.
Mambo ya kupata mimba katika umri huo. Hatujakaa vizuri kidogo tena wiki hii tumepigwa na tukio kwamba wanaamua kuacha shule kwa hiari zao wenyewe.
Jingine. Wenyewe. Lakini mtazamaji, sisi Screenshotters kazi yetu ni moja tu, kukuletea kile kilicho bora.
Yeah.
Tumeenda mbali zaidi na tuko hapa tunataka tumpigie simu mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary, tusikie anatuambia nini na wamejipanga vipi katika kudhibiti swala hili zima la watoto ambao hawataki kwenda shule, watukutu.
Na hiyo taarifa kidogo ni ngumu kwa mkoa Dodoma, na ule ukizingatia ni mji mkuu. Yani sio taarifa ambayo tumsikilize mama.
Halo, halo,
Shikamoo, karibu. Mimi naitwa Dativa Mahanyu kutoka Roc TV.
ndio.
Yes, Mheshimiwa, hongera kwanza sana, unafanya kazi kubwa sana.
Asante, nashukuru.
Yaani mimi natamani nikiwa shafika umri fulani na mimi niwe kama wewe.
Asante, utakuwa.
Amina. Sasa tunaongelea swala zima la tamko lako kuhusu wanafunzi ambao wamegoma kwenda shuleni, wanafunzi wa shule ya msingi.
Ndio, ndio.
Umeongea vizuri sana lakini tunatamani kujua kesi hizi zipo kama ngapi mkoani kwako tangu umeanza kuwa mkuu wa mkoa. Tunafahamu ulitoka Geita ukahamia Dodoma. Kwa hiyo tunatamani kujua hizi kesi zimekuwaje na zina ukubwa gani kwanza katika mji wako.
Kwa kidato cha kwanza mpaka sasa, yani kwa maana ya Ijumaa, waliokuwa wameripoti ni 86%.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kuna 14% ambao bado hawajaenda shuleni.
Na mheshimiwa, wanafunzi hawa unasema kwamba wanaandika barua wenyewe kwa hiari yao kwamba hawataki kwenda shuleni, na serikali kama serikali mmejipanga vipi kudhibiti hili swala?
Kama unavyofahamu sheria ya nchi yetu, mtoto ambaye hajafikisha miaka 18 anakuwa chini ya uangalizi wa wazazi au walezi. Kwa hiyo sisi tunayehangaika naye ni mlezi au huyo mzazi kuhakikisha mtoto wake anaenda shuleni, na kwa sababu tunajua sheria yetu inasema elimu ni haki ya mtoto. Kwa hiyo ni wajibu wa mtoto na ni wajibu wa serikali kuhakikisha mtoto anapata elimu. Sasa serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tunafahamu ambavyo imefanya vizuri kuhakikisha hiyo haki inapatikana.
Okay.
Kwa maana kwanza elimu bure kuanzia darasa la awali mpaka form 6 hakuna ada inayolipwa. Hii ni kuhakikisha kila mtoto anakuwa na uwezo wa kwenda shuleni. Kazi ya mzazi ni kununulia tu uniform, madaftari basi. Lakini pia majengo yamejengwa mengi mazuri, maeneo mengi ya kufanya watoto wapate pia hamu ya kusoma, kwa sababu mazingira ya kusoma yakiwa mazuri pia wanafurahi. Kwa sasa kazi ya mzazi imebaki moja, ni kuhakikisha mtoto yule anaenda shuleni.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni utukutu tu kumbe.
Kwa hiyo sisi kama mkoa tumejipanga kabisa kuhakikisha kila mtoto anayestahili kufika shuleni anakuwa shuleni.
Sawa sawa. Hongereni sana, mnaupiga mwingi sana mama, hongera sana.
Asante, nashukuru.
Kwa hata mimi nikiandika barua nikitaka kuacha shule mtanifuatilia.
Tutakufuatilia, huna hiari. Wewe kama una miaka 16, 15 na uko shuleni au unatakiwa uwe shule, lazima tukufuatilie. Kwa sababu pia kama taifa tunataka tuondoe ujinga. Sasa kuruhusu watu waendelee kutotaka tu kusoma ni kuupa mzigo serikali ya baadaye huko, sababu watakutana tena na watu wasiojua kusoma na kuandika, watakutana tena na watu wasiojua hesabu, wasiojua vitu gani.
Kweli kabisa.
Sasa hizo enzi zinatakiwa zifike mwisho.
Hongera sana Mheshimiwa Rosemary, yani kazi unaofanya ni kubwa sana na Mungu akutangulie kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa katika mstari.
Asante sana. Asante, nashukuru.
Yaani hawa wanafunzi wanaogoma kuja shuleni kuna siku tu watakukumbuka.
Kwa kweli hata wazazi wao hata wao wenyewe.
Haya, asante sana. Mungu akubariki sana.
Asante, nashukuru sana.
Haya, mambo haya.
Unajua mama alivyosema tuondoe ujinga, sio watoto wanakuwa wengine hawajui hesabu, nilishtuka. Yaani kuna kitu moyoni kikafanya lakini mheshimiwa anaupiga mwingi.
Sana.
Mama anaupiga wa kutosha. Unajua Dodoma kama nilivyosema, Dodoma ni mji mkubwa. Yaani watu wakisikiliza Tanzania ama wakifuatilia Tanzania watakuja kufahamu kwamba huo ni mji mkuu wa Tanzania, si ndivyo?
Very true.
Dodoma, yes. Sasa mji mkuu hapo ukiwa na hizo scandals za watoto hawapendi shule and stuff like that, manake unajua moja kati ya kitu ambacho logic ya kawaida, mtoto katika umri huo na kwa nature yetu ya Tanzania akigoma kwenda shule kuna viwili. Inawezekana culture imezidi nguvu, culture ya hiyo sehemu imezidi nguvu, utamaduni kidogo umezidi nguvu kiasi kwamba hakuna inspiration, yeah, hakuna mtu ambaye anaweza kumwangalia kwenye swala la elimu kufikiria kwamba fulani fulani amefanikiwa kwenye elimu kama mfano.
Hawaamini katika elimu.
Maanake culture hiyo sehemu imezidi nguvu kiasi kwamba wale watoto hawapati courage yoyote ya kumuona au hawapati inspiration yoyote ya kusoma.
Yes.
Ndio matokeo yake yanakuja kama hayo, na wanakuwa ni wabishi. Niamini mimi, yani wanakuwa
Ushawahi kuwa mbishi mwanangu nini?
anyway, stories next time. Ila wanakuwa ni wabishi. Wanakuwa ni wabishi.
Yaani kuna namna inawezekana wewe ushaandika barua. Lakini mheshimiwa anasema kwamba hata ingekuwa mimi watanishughulikia.
Sasa kidogo tu pale nikakumbuka umri wako. Nikasema at least umeshafika
Sasa imagine nilivyo mfupi mtazamaji, alafu nifuatilie.
hapo ufuatiliwe. Hivi unajisikiaje serikali ikikufuatilia? Alafu unajua watu, inawezekana mtu mwanafunzi yuko mmoja anatazama nyumbani anahisi kufuatiliwa na serikali ni kubembelezwa. Nikwambie tu ikikufuatilia, yani serikali ikiamua kukufuatilia you are in trouble. Kwa hiyo ni vyema uamue kwa maamuzi yako kama ambavyo umetumia akili timamu wewe mwanafunzi ambaye unanitazama sasa hivi kupitia Roc TV. Amua sasa kwenda shule, amua sasa kusoma kwa bidii kwa sababu nchi, serikali kwa ujumla ina plani nzuri na wewe kama alivyosema mheshimiwa.
Ina plan nzuri. Very true. Mimi tu tutoe wito kwa wanafunzi wote waliomaliza shule za msingi kwenda sekondari.
Yes.
Jamani, elimu ndio ufunguo wa maisha.
Haikwepeki hiyo.
Haikwepeki.
There's no way.
Hamna njia nyingine.
Elimu ni ufunguo.
Wa maisha. Unayetaka kuolewa ndugu yangu, hata wanaume wenyewe siku hizi wanataka watu waliosoma.
Rudia hiyo. Paza sauti, inawezekana mtu hajakusikia.
Hata unayetaka kuolewa binti, wanaume wenyewe siku hizi wanataka watu waliosoma.
Basi mimi kama mwanaume nawakilisha wanaume hapa, nilikazie hilo kwamba siku hizi tunaangalia brain with beauty with brain, si ndio?
Beauty with brain.
Yaani beauty with brain. Sasa ile brain hatumaanishi, tunamaanisha smartness ya mtu hapa.